Au ya'lamu ma khafiya fi nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale yote aliyofitamana katika nafsi yake. Wakati ule mwanadamu pindi shetani anapokuja kujaribu kumshawishi, kumpeleka katika madhambi, kumpeleka katika baadhi ya maasi, kumpeleka katika mambo ya makosa, kufanya jambo ambalo linakwenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa wakati ule inapomjia ilmu ya yaqeen katika nafsi ya mwanadamu, anakumbuka kuwa Allah azza wa jalla ya'lamu ma khafiya fi nafsi. Allah anajua yale yaliyofitamana katika nafsi ya mwanadamu. Wa annahu la takhfa alayhi khafiya, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu chochote ambacho kinampita. Hapa sasa unakuta mwanadamu anaanza kuisawazisha nafsi yake na kuiweka katika barabara ya sawa na kujaribu kupigana nayo na zile makaidi shaitan na zile ighwaat za shaitan na zile wasawisi shaitan, anapambana nazo. Kwa hivyo silaha kubwa ya kupambana na waswasa shaitan na ighwa ya shaitan ni kupitia kwa silaha ya muraqabatullah azza wa jalla. Lete katika akili ya mwanadamu, analeta katika akili yake, anateremsha katika fahamu yake ilmu ya yaqeen. Ilmu ya yaqeen ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam ma khafiya fi nafsihi, na Allah subhanahu wa ta'ala muttali'un ala ma fi nafsihi. Sasa pale mwanadamu unamuona anaanza kuiuliza nafsi yake, anasema mimi kif inakuwaje kwamba simuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala wakati waniona mimi nataka kufanya mambo kama haya. Sasa anaanza kupigana na ile nafsi yake. Iwapo kuna ada ambayo imekuwa sugu, haitaki kuondoka, miaka ingia miaka toka, mwanadamu anayo ada ile ambayo yafanywa kisiri siri, yafanywa kwa njia ambayo ma fi ahad ya'lam hadhihi al'ada wala yattali'u 'alayha illa Allah, hakuna anayeona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawajui. Sasa ukianza kuleta muraqabatullah azza wa jalla subhanahu, unaanza kuona nafsi yako inaanza kupata nguvu, na shaitan wakati ule sasa ataanza kudhoofika. Yule shaitani ambaye ndiye yeye alikuwa kivivia yale maasi yawe mazuri, kwa sababu yale maasi yanaviviwa na shaitani. Kuviviwa kwa shaitani maana yake yuzayinuha, shaitani anaipamba yale maasi, anayapamba. Sababu maasi ya kawaida ni mabovu, maasi ya kawaida ni mambo mabaya, ni mambo ambayo ni ya kuudhi, ni mambo ambayo sio mazuri. Sasa shaitan, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabil. Kazi ya shaitani kawaida ni kuyapamba jambo, hata likiwa baya vipi, shaitani atakuja atalisawirisha, atalipamba, ataliweka katika sura nzuri, amletee mwanadamu alifanye. Sasa unaliona lile jambo wewe ni zuri, pindi unapomaliza lile jambo kulifanya, sasa wakumbuka, la, mimi nilikuwaje nikalifanya jambo hili, kweli ni baya. Sasa waanza kujuta. Yale majuto ni ushahidi na dalili kamili ya kwamba jambo lile lilikuwa si zuri na ni jambo baya, na lau kama lingalikuwa jambo zuri usingejuta. Sasa yale majuto ni ushahidi ya kwamba nafsi ya mwanadamu imekuwa na hali ya unyonge baada ya kujua kuwa shetani ameishinda nguvu. Sasa wakati ule sasa wa kukaribia katika maasi na kuelekea katika maasi, Muislamu anapoleta muraqabatullah azza wa jalla, ndipo anapoweza kupambana dhidi ya vita, dhidi ya shetani na wasawisi shaitan na zile ighwa za shaitan, kwa sababu kaida ya shaitan ni dhaifu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna kaida shaitani kana dhaifa. Unahitaji muraqabatullah, na kwa kuwa si jambo la rahisi, linakwenda step baada ya step. Muislamu lazima atukue hatua, hatua moja baada nyingine, moja baada nyingine, mpaka utafika ile manzila waliofika wale ibadullah as-salihun, utafika wale ibadullah as-sabiqun, na wale ibadullah ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu kuwa al-muhsinun, waliofika daraja ya ihsan. Kwa sababu daraja ya ihsan, martaba ya ihsan katika dini ndio a'la maratib ad-din, na ndio martaba ambayo ndani yake inapatikaniwa muraqaba. Kwa hivyo mtu kwanza anapita martaba au daraja ya Uislamu, kisha anapanda anaingia katika daraja ya iman, kisha anapanda anafika daraja ya ihsan. Ukifika daraja ya ihsan ndipo hapo unapata muraqaba. Kaifa unapata muraqaba? Allah Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa na Jibril, akhbirni anil ihsan, qala al ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hiyo ndio ihsan. Sasa ile fa in lam takun tarah fa innahu yaraka ndio muraqabatullah azza wa.